Na ubaguzi na unyanyapaa dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino umeonekana kupungua kutokana na kampeni zinavyofanywa na watu wenye ulemavu wa ngozi. Nchini Kenya, kwa mara nyingine, shindano kubwa la kumtafuta bwana na bi albino litafanyika leo jijini Nairobi. Madhumuni yake yakiwa ni kuielimisha jamii kuhusu uwepo wa watu wenye ulemavu wa ngozi na kuwa wana vipaji na wanafaa kukubalika katika jamii. Kabla ya shindano hilo la leo, mwenyekiti wa shirika la Albino Kenya, Seneta Isaac Mwaura, ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza katika tamasha hilo ili kuelimisha zaidi kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi ambao wamekuwa wakitengwa na kuogopwa na jamii. Hubbah Abdi anayo taarifa zaidi.
Watu wenye ulemavu wa ngozi maarufu albino wamekuwa wakionekana sio watu na hata kuuawa kwa madai kuwa ngozi yao huleta utajiri. Hata hivyo, masaibu yao yameanza kudidimia, kwani kwa mara ya pili shirika la watu wenye ualbino nchini Kenya
Mr. and Miss Albinism East Africa Beauty Pageant 28
Albinism East Africa.
imeanzisha tena mashindano makubwa ya Afrika Mashariki ya kumtafuta bibi na bwana albino.
And it is our wish and prayer that this will continue for some time. It's us a challenge with regard to our lack of sense of belonging.
Kulingana na mwenyekiti na mshirikishi wa kitaifa wa watu wenye ualbino nchini Kenya, Seneta maalum Isaac Mwaura, anasema tamasha hilo litasaidia katika kuzika fikra potofu dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
We have been vilified, we have been ridiculed, we have been called all sorts of names, that this will continue for some time so that we can keep on changing perception. However, kule kuelewa kwa watu kuhusu uke wa mtu kwamba wewe unaweza kuolewa. Mwanamke mwenye albinism anaonekana kama hajagonga ndipo, hajafikia kile kiwango, na hususan ndo unakuta kwamba watu hawaoni kama sisi ni warembo.
Aidha, bodi ya filamu nchini Kenya imesema itawasaidia watu hawa kuunda filamu ambayo itaangazia masaibu wanayopitia kama njia ya kuelimisha jamii kuhusu mila na itikadi za kinyama ambazo zinatumika kuwaua watu wenye ulemavu wa ngozi haushuhudiwi tena.
Extraordinary strength or things like those. Those are the things that we are trying to change in terms of having a beauty contest. It's not beautiful contestants to come and line up behind us here. All the contestants, the 30 of you.
wasaidia kwanza kutengeneza filamu ambazo zitaweza kuzungumzia masaibu na shida ambazo wanapitia watu ambao wana shida hizi za albinism.
Training. We've done flash mob activities in places such as Kawangware, Githurai, Roysambu, Thika.
Washiriki hawa kutoka mataifa ya Uganda, Kenya na Tanzania hapo kesho wataonyesha talanta zao katika mashindano ambayo yatafanyika jijini Nairobi, na baadhi yao wanaamini kuwa mashindano
Chairman of the Albinism.
Very important persons amongst us.
kama haya yanawasaidia kutambulika katika jamii.
We have Dr. Ezekiel Mutua from KFCB.
Linanipa ujasiri kujiona kwamba mimi pia ni binadamu kama binadamu wengine, na pia ni fundisho kwa albinism ambao wao wamejificha na kuficha vipaji vyao. Kwa hiyo shindano hili kwangu mimi linaleta hamasa hasa kwa albinism wenzangu na pia jamii kwa ujumla.
Mr. and Miss Albinism kinamaanisha vitu nyingi sana kwenye sisi watu ambao wanayo ulemavu wa ngozi ama wa albino. Cha kwanza inatusaidia kujua and tuko warembo, we are beautiful beyond the skin because what tumekomea na changamoto mengi zaidi.
Watu wenye ulemavu wa ngozi hata hivyo wametakiwa kujitokeza bila uoga na kutoa mchango wao katika kuimarisha uwepo wao katika jamii na kusaidia kupunguza chuki na ubaguzi dhidi yao.
The brother was unfaithful. And then most of our girls also don't end up getting married. People have children with them. 10 from each country, 5 male, 5 female.
Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
They will be so that we can keep on changing perception.